Unajua mimi ni mtoto wa kike, na ninachojua mimi kwamba wadogo zangu nyie wa kiume ndio mpate kuniongoza mimi. Nyie ndo kila kitu kwangu, nyie ndo baba, nyie ndo mama. Lakini hali ambayo nimewakuta nayo sio ambayo nimewaacha nayo. Nashindwa kukiamini hiki kitu ambacho ninakiona mbele ya macho yangu. Wadogo zangu, ni kitu gani ambacho nimewakosea? Nimefeli wapi? Nawapenda, nawajali, nawatunza, najitahidi kadri ya uwezo wangu kupambana kuhakikisha kwamba mnakaa sawa. Nawatimizia kadri ya uwezo wangu mahitaji yenu, ili mradi tu msipate tamaa za ajabu. Kuondoka tu kwenda kukaa miezi 6 nje na nyumbani, leo nawakuta katika hali hiyo. Kakako naye alikuwa kipindi hicho alikuwa yupo wapi kukuacha katika hali hiyo? Nimekaa muda mchache tu, ningekaa miaka ingekuwaje? Leo umeanza na bangi, kesho utavuta madawa kulevya, kesho kutwa utaingia katika vikundi vya ajabu ajabu vya kukaba watu, unachomwa moto unakufa. Unaniacha katika hali gani mimi? Kwa nini mnanifanya nijute? Hali hii ambayo mimi nimeikuta, nimetamani, yani ni bora ningeanza kutangulia mimi, wazazi wangu wakabaki, labda wangeongea mngewasikiliza. Mdogo wangu, mimi nakupenda sana. Niko tayari kuniambia kitu chochote kile nitafanya, ili mradi tu uache bangi.
Unajua dada, umeongea vitu vingi sana, lakini vyote nilivyo na vya kipumbavu tena vya kiuzi, ambapo mimi hata maana ile mazingira nalokuwa unalopoka lopoka, ila cha sasa hivi kidogo umejitahidi kidogo, umeongea pointi sisteri baridi. Nataka nifanye kitu chochote nachokitaka au vipi? Mi kama nataka niache banki, mi kitu kimoja tu, mazingira fresh, yani mimi naacha. Mimi nataka unitafutie mbegu za bangi. Fresh yani mazingira, yani kunitafutia mimi mbegu za bangi, yani ile mazingira mimi naacha bangi. Ya afu hii formula inawezekana nikaingia zangu kijijini kuishi yani na mbegu zangu. Najichenga na mbegu zangu naingia zangu polini huko ya naishi kinyama ni afu bangi naacha yani. Yani iko sure yani sio kwamba nakuchola sisteri wangu ile mimi nakupanga minecha yani. Ya minecha halali yani kinyama yani. Wewe nifanyie kuhusu mazingira hayo. Yani mimi fresh tu nitakutii kwa kila kitu yani. Au kuna kingine sisteri? Wewe nipange kama kuna tatizo lingine. Kama mazingira yenyewe ndio haya basi fresh yani. Ili tatizo lishaisha. Mimi sitaki tena kusikia tena mazingira bange bange. Shakwambia mazingira yangu, shida yangu kitu fulani, mazingira naacha fresh. Wewe fanya mpango, tafuta hizo mbegu, mazingira yaishe. Masaa ya kunisema sema tena mimi sitaki, iwe mwanzo na mwisho bwana leo sisteri. Ah.
Labda nikwambie kitu tu sisteri. Mimi naona kama unapata shida. Yaani naona kama unaumiza mapafu yako ile kutanua mdomo mazingira kwenye sema sema mimi. Mimi mazingira kusema sema sisteri mimi sipendi. Yaani bora ile mazingira unipotezee, yani kwamba umenisusa nini, mimi kwangu itakuwa afadhali kuliko mazingira kunifuatilia fuatilia kila siku. Labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Mimi nishaapa, yani kuhusu mazingira ya banki mimi siwezi kuacha. Yaani kama naendelea kuhema hivi na kupumua, Mungu Baba ile mazingira kanipa uhai, mimi siwezi kuacha banki. Labda niingie kaburini. Yaani mimi nakupangilia minecha ili ujue. Na mimi ukinipanga kuhusu mazingira kuacha banki naona kama unampigia mbuzi gitaa tu. Sasa kama ulifahamu hilo mazingira hayo ndo nakufahamisha leo ili ujue kwamba mdogo wako ile nishapinda. Nishapinda. Wewe unataka niwe nini barobaro si shalobalo hii mazingira shalobalo nini? Mazingira shalobalo hayo mambo ya kijinga hayo. Unataka nifananishe na mtoto Chotile yule. Huu ndio wanaume, ule sio wanaume ule. We mtu mweka hivi mara umenyoa hivi mara mambo gani hayo? Yaani ile kisela hivi skanga gas najua nywele hadi hapa ile afu na mpango kusokota lasi. Yaani kisokota lasi zangu paka hapa ni mazingira kama bomale yani. Kwa mazingira kunifuatilia kuhusu mazingira ya banki siseli yaishe kuanzia leo. Nimesha kupanga mazingira ya banki mimi siwezi kuacha. Nikaushie yani. Nikaushie sisteri ujue na kuheshimu. Kama hutaki tuvunjiliane heshima, wewe nipotezee. Yeah.
Najua si wewe tu. Vijana wengi wa kileo huwa wanawadharau sana wanawake kwa kuwaona kwamba hawawezi wakasema kitu chochote cha maana. Mnapenda sana kuwadharau watoto wa kike, lakini hamjui kama hao hao watoto wa kike ndo mama zenu, ndo dada zenu, ndo shangazi zenu. Mmetoka katika matumbo yetu. Mdogo wangu, unapotea. Yaani usifikiri kwamba kunikolomea, kunipandishia kibesi, ukaona ndo umemaliza kabisa. Huko ulipo wewe ni dunia nyingine tofauti kabisa. Ni dunia chafu. Mdogo wangu, wewe ni mzuri sana. Ulikuwa una nuru. Lakini sasa hivi, yani hutambuliki. Ona sura ilivyochakaa kwa sababu ya bangi. Shule umeacha kwa sababu ya bangi. Mdogo wangu, mimi najisikia vibaya, usinione hivi najisikia vibaya, we ni ndugu yangu damu. Ninapoongea na wewe kiupole si kwamba nakuogopa. Kwa sababu mimi ni mkubwa natumia busara. Unanidharau mimi kwa sababu ni mtoto wa kike, si ndio? Sasa kama umeshindwa kukaa na mimi dada yako kukueleza kiupole, umeshindwa kunielewa, subiri kaka yako arudi akunyooshe. Kaka yako ndio atakunyoosha vizuri. Na unajua anavyokukamataga. Sitokutetea.
Labda nikwambie kitu kimoja sisteri. Yaani yule kidume mwenzangu ndo kunipanga mimi.
Ndio kukaa na mimi kuongea mazingira yangu mimi. Na mimi najua yule blaza zangu nikimpanga minecha kama hii hawezi kuniacha, nile mazingira lazima nipangilie. Da, dogo wangu endelea na starehe yako. Lakini wewe mwanamke huwezi kunielewa, sistele utabaki kwa mwanamke tu. Huwezi kanielimisha mimi mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume na maamuzi yangu. Niache na maamuzi yangu. Wewe kama unataka kupeleka ujumbe baridi, peleka umbea nini mchane, baridi mpangilie mile Texas yani. Afu andafii.
Hivi unafikiri kaka yako alipokuwa msomi anaweza akakaa na wewe kabisa akatetea ujinga ambao unaofanya wewe? Eh? Ninamsubiri. Atarudi tu muda si mrefu. Afu utakiona cha mtema kuni. Si umemsahau wewe? Subiri, tutaona. Huo ujanja wako huo, tuone utaishia wapi.
Wewe nipanga mazingira, mazingira, mazingira. Ujue kazi ya kufanya hana. Nani akiwa hana kazi ya kufanya tunatamani kuongea na mdogo wake kumkunguzua, afu mimi sina shibo naye wala nini. Yeye anapenda kweli kunishobokea shobokea yani. Madada wengine shoti tu. Sasa karudia nini hapa mazingira? Sasa angekaa huko huko tu.